BKT Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Ni kweli kwamba leo tuko hapa Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mbugani BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tarehe ya leo tarehe 22 ya mwezi wa 8 2024. Tunakutana kwenye kikao hichi ambacho ni zao la kikao cha tarehe 20 mwezi wa 8 2024 kilichofanyika chini ya mwongozo wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Maelekezo yake yakamfanya Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaj Nuhu Jabiri Mruma aje Geita na kukutana na mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye kikao kile, sisi tunao msemo wa Mheshimiwa Mufti, maelezo yake anasema tupo ogota. Tupo okota, kwa maana yeye akisema neno tunatakiwa kulidaka, kulichukua, kuanza kulikimbiza. Maelekezo yake Mheshimiwa Mufti ni kwamba maulidi ya taifa mwaka huu inafanyika mkoani Geita, na toka mwaka jana umeanza mfumo rasmi wa kikanda, kwa maana maulidi inapofanyika katika mkoa fulani, basi mikoa inayozunguka mkoa ule, kwa maana ya kanda ile, inashirikiana na mkoa ule, kwa maana ile maulidi huwa sio ya mkoa, ile ni maulidi ya taifa. Kwa nyie watu wa kanda mna haki ya kuishughulikia. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kizuri tarehe 19. Baada ya kikao kile, sisi tumeogota, tumerudi Mwanza. Umma uliouona umefurika hapa ni viongozi wa baraza kuanzia wana kina baba, kina mama, kwa maana maimamu, wako mashekhe wa kata, wajumbe wa halmashauri, viongozi wa wilaya, mashekhe wa wilaya, viongozi wa mkoa. Tumekutana hapa kuchakata kuona na sisi tutafanya nini katika shughuli ya Geita, kwa maana maulidi ya Mtume inayotarajiwa kufanyika kati ya tarehe 16 17 kutokana na mwandamo wa mwezi ambayo ni maulidi ya kitaifa, kilele chake kitakuwa kinafanyikia mkoani Geita. Rai yangu ni kwamba kwanza, kwa kanda ya Ziwa swala la maulidi sio tatizo. Watu wanaelewa umuhimu wa maulidi, wanaelewa thamani ya maulidi, wanaelewa natija, kwa maana faida itokanayo na maulidi wanaelewa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ni swala tu la kuendelea kuwasisitiza Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tarehe zikifika tushiriki. Mfano inategemea mufti akishukia Chato tukaunge mkono kumpokea. Akishukia popote tumpokee, tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti katika safari zake za Geita na ile shamra shamra, kwa sababu maulidi yetu mwaka huu yataendelea kuwa maulidi na maendeleo, lakini yana jumbe mbalimbali zilizo nzuri. Mfano mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, una uchaguzi wa serikali za mitaa. Maulidi yetu yatakuwa na ujumbe huo kwamba tufanye uchaguzi kwa njia nzuri, njia ya amani, njia ambayo itaifanya nchi yetu ibakie salama. Hizi ni kauli katika kauli mbiu za maulidi mwaka huu, lakini pia tuna maelezo kwa mwongozo wa Mheshimiwa Mufti. Wote mnaona maadili yalipomomonyoka, tuna shida kubwa mpaka Mufti ametunga kitabu kwamba mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe. Kwa hiyo maulidi hizi zitabeba picha ya kuhimiza maadili mema, tabia njema, ustawi katika taifa, ustawi katika dini, ustawi katika nchi. Kwa hiyo haya yote yatafanywa, lakini tutahimizana kufanya kazi, tutahimizana masuala ya maendeleo, tunajenga vituo vya afya, kuna watu wanajenga mashule, kuna watu wanajenga rest house. Yote haya ni mambo yanayofanywa ndani ya BAKWATA kwa sasa. Kwa hiyo wito wangu ni kuyaunga mkono haya yote ya kimaendeleo.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.